Kwa hiyo moja ya sababu ya kuja, nimekuja kwa sababu nataka tuzungumze, tuone namna tunavyoweza kuongeza kasi, kwa sababu nilipomtuma naibu waziri kuja hapa, ahadi iliyotolewa na wajenzi ni kwamba mwezi wa 4 hii kazi ingekuwa imeisha, na sisi tukaichukua hiyo ahadi, pamoja na kwamba mkataba ulikuwa unasema mwezi wa 10. Sasa wakasema mwezi wa 4 itaisha, na tukaamini katika hilo. Lakini baada ya pale ufuatiliaji wetu unaonyesha kwamba kasi ilipungua. Ndio maana leo lugha inabadilika kwamba pengine mwezi wa 8. Sasa nimekuja kusisitiza kwamba vizuri wakabaki na ahadi waliotupa mwanzoni. Sisi tunataka ikiwezekana mwezi wa 4, hata kama sio wote basi baadhi yetu tuanze kuhamia hapa. Kwa hiyo wito wangu kwa shirika letu la nyumba National Housing ni kwamba moja, wakumbuke ahadi yao. Wito wangu ni kwamba waongeze idadi ya watu wanaofanya kazi hapa. Najua wana kazi nyingi wanafanya, lakini kwa sababu sisi tulishakuja na wakatuahidi, wito wangu ni kwamba waongeze idadi ya watu ili kazi iishe kwa wakati. Kulikuwa na changamoto ya swala la manunuzi, na nadhani tuko katika mchakato wa kuliangalia hili swala ili lisitokee huko mbele, lakini bado nataka kutoa wito kwa National Housing kwamba pamoja na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo kwenye masuala ya manunuzi, nataka kuwaomba waongeze idadi ya wafanyakazi na hasa wafanyakazi wa kawaida hawa, ili kasi iongezeke, kasi ya kupiga lipu, kasi ya kupaka rangi, kasi ya kufanya nini, hizi kazi zilizobaki basi kasi yake iongezeke, ili kile mlichotuahidi kwamba mtatukabidhi mwezi wa 4, ikishindikana sana basi twendeni mwezi wa 6, kutupeleka mwezi wa 8 hapana. Oneni namna ambayo badala ya mwezi wa 4 basi walau hata tukiongeza miezi miwili ili kazi ikamilike, tuanze kutoa huduma kutokea hapa. Otherwise tunadhani kazi inafanyika vizuri. Nimesoma ripoti ya process za ukaguzi wa materials zinazotumika zinakwenda vizuri.